Tanzania Olympic Committee organized a 5-day seminar at the Olympafrica Center in Mkuza, Kibaha from 5th of February to 9th of February 2024.
Lengo la kuandaa mafunzo haya ni kuandaa viongozi wanawake wa michezo. Najua kati yenu wengine viongozi katika taasisi zenu, kuna makamanda, kuna makatibu wakuu katika taasisi mnazofanya kazi, lakini sio wengi ambao wako moja kwa moja kwenye vyama vyetu ambao sisi ndio tunaviongoza kama kamati ya Olimpiki.
Tanzania Olympic Committee emphasized the importance of women in taking on leadership positions within the sports associations.
Tumeletewa kitu kinaitwa admin. Nani anaweza kusoma? Administration. Administration maana yake sasa wanaofanya hiyo uendeshaji wa hiyo taasisi, si ndio? Day to day, siku kwa siku. Lakini nataka muangalie kitu kimoja. Mmeona hapa katikati, kama ningechora vizuri, maana yake hii ingekuwa yote iko sawa. Kwa maana irrespective ya ngazi yako ya uongozi, mahitaji yako ya human relation skills yako sawa. Why? Kwa sababu everything is done through people, si ndio? Uwe na communicate. Sasa nani anaweza kuniambia human relation skills ni nini? Tumesema pale ni kwa ujumla, hebu tuzinyambulishe. Moja wapo ambao unaweza kusema hii ni human relation au wengine wanaita interpersonal skills, si ndio? Nani anaweza kunitajia moja wapo? Communication.
Hizi missions ninazozungumzia ni ANOCs in general, lakini sisi kama kamati ya Olympics tunakuwa na missions zetu sisi kama sisi. Lakini the mission of the National Olympic Committee zote ni ku develop and promote and protect the Olympic movement in the respective country in accordance with the Olympic Charter.
That both genders, female and male, are responsible in promoting gender equality. Hivi tunaposema kwamba tuhamasishe usawa wa kijinsia, sio kazi yetu sisi wanawake peke yetu, sio jinsia ya kike ambayo iko responsible, lakini ni zote genders, ya kike na ya kiume, iko responsible kupromote hii gender equality.
The seminar is dedicated to encourage women to come in a large number to compete in different positions in sports associations, as they are the catalyst for development, and through their participation in competing different positions promotes gender equality.
Wa michezo, kwa nini vision ni muhimu? Kwanza ina provide inspiration na motivation. Nisema mwanzo kwamba sifa kubwa ya kiongozi is inspiration. Asikudanganye mtu kwamba you are in a team, wewe sijui ni katibu wa basketball, ni sijui mwenyekiti, lakini kwamba watu walioko nyuma yako wakikutizama, are they inspired? Kwa in advocacy muhimu, collaborate, sawa, kwenye utetezi, connect and communicate. Very important. Kwa kiongozi wa taasisi hakuna namna utakimbia haya mambo. Collaborate kwa maana huwezi kufanya jambo mwenyewe. Mara nyingi vinafeli na havifanikiwi. Kwa kuweza kuconnect na wengine na kuweza kuwasilisha wazo lako mwingine akalikubali likaweza kwenda mbele, ndo namna utaweza kufanikiwa.
Haja Makale, kocha na pia makamu mwenyekiti chama cha baseball na softball. Mimi kwa upande wangu kwa mchezo wetu huu wa baseball na softball, kwanza kabisa mazingira. Yaani mazingira imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa sababu kulingana na mchezo wenyewe kwanza ni mgeni. Kwa maana hiyo hata kiwanja kiko sehemu special moja tu ndio hiyo hiyo.
Kwa hiyo yani unakuta mtoto anatokea mbali, alafu mpaka aje afike eneo la tukio ambapo ndio kiwanja kilipo, muanze kufundishana, kwanza muda kiasi kwamba kufika kwenyewe atachelewa, lakini pia hata kurudi nyumbani atarudi usiku. Kwa hiyo tayari hicho ni kikwazo.
Moja ya vikwazo vikubwa sana ambavyo tunakutana navyo ni watoto wengi wa kike ambao wanakuja kwenye michezo wanakuwa hawana elimu. Kwa hiyo yani hata kupokea kwanza mafunzo yale ya msingi tunakuwa na kazi ya ziada. Mtoto anaweza kaja akawa na kipaji, lakini kupokea yale mafunzo, kukaa naye kumshape. Unajua mtoto mwenye elimu na yule ambaye hana elimu, uwezo wao wa kupokea unakuwa tofauti.
Ushirikiano hafifu. Sisi ni makocha, mimi ni kocha, ni uwanjani, lakini yani ushirikiano kwamba ni labda tuseme walimu kwa mfano. Utakuta mwalimu, kuna mtu pale alizungumza, alienda kutoa semina kwa walimu kuhusu michezo. Mwalimu anakuambia, ah, bwana wewe mtoto kaja kwa ajili ya kusoma tu, sio kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo nayo inaleta changamoto, watoto wengi sana wa kike wanakushindwa kushiriki nini michezo. Lakini tukijitahidi sisi walimu na watu wengine huko nje, wazazi, kwa hiyo mtoto atacheza michezo mbalimbali, maana kuna michezo mingi na atatoka kimaisha.
Kwa machache, naona nyote mna furaha, inaonekana semina yetu imekwenda vizuri. Mimi napenda joke. Kwa hivyo nimefurahi kukuona sura zenu zina furaha na nyinyi. Kwa hivyo basi niseme kwa maneno hayo machache niahirishe semina yetu hii mpaka siku nyingine.
Sesheni za uelimishaji zikuwepo nyingi za kutosha kutoka vyama vyetu vya michezo, vinaweza vikaibua nafasi kwa wanawake wengi kuzungumza au kujitokeza. Kwa mfano hata mimi binafsi nimehudhuria semina hii ya uongozi katika michezo kwa wanawake. Ni mwalimu wa muda mrefu kwenye nafasi hii ya michezo wa netiboli, nina vyeti vyangu vizuri, lakini session hii imeniempower kuona kwamba na mimi nina uwezo na nina nafasi ya kugombea nafasi hii. Kwa session hizi za uelimishaji zinaweza kumsababisha mtu akajikuta anaingia moja kwa moja kwenye kugombea nafasi za uongozi katika swala zima la michezo ya wanawake Tanzania.
Naitwa Somoe Ng'itu, ni katibu mkuu wa Chama cha Mpira wa Miguu wa Wanawake Tanzania. Kuna mambo muhimu ambayo nadhani yakifanyika yatasaidia kuhamasisha uongozi wa wanawake katika michezo. Kwanza kabisa ni kutolewa kwa mafunzo. Mafunzo yanapotolewa katika nyanja mbalimbali, kunakuwa mafunzo husika kulingana na mchezo husika kwa wachezaji, kwa makocha na kwa waamuzi. Mafunzo kama haya yatakapopatikana, tutaongeza idadi ya ushiriki na baada ya hapo ndo tutapata na viongozi.
Nimejifunza kuhusu mambo ya uongozi, jinsi gani ya kuongoza kupitia vyama au sehemu zingine zozote zile ambazo nitakazo kwenda kuongoza au mtu yoyote kwenda kuongoza. Vile vile tumejifunza jinsi ya kuweza kufikia watu ambao au sehemu ambazo tuwezi kufika, basi sisi tukaweza kufika kwa urahisi ili kuweza kutusaidia katika shughuli zetu mbalimbali za kimaendeleo kama michezo na vitu vingine vyovyote vile vinavyohusu maendeleo. Katika semina hii pia tumejifunza jinsi ya kubrandi nani kazi yako, kuifanya ile kazi yako ionekane ina thamani katika shughuli zako za kimaendeleo. Kwa hivi ni vitu vingi tu ambavyo vimetusaidia sana katika hii semina yetu ambayo wametupatia hapa TOC.